Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na tupo tunaendelea na masala ya hija na umra. Wiki iliyopita tulijaliwa kuzungumza upande wa targhib fil hajj wal umra na pia at-tarhib man tarakahuma, na pia kuraghibisha manake ili mtu aweze kwenda hija, kupendezesha, kumpa mambo ambayo yatamsukuma kwenda kufanya ibada ya hija, na pia kuelezea mambo ambayo yatamhofisha ikiwa hatoweza kwenda kutekeleza ibada ya hija na hali ya kuwa yeye ana uwezo. Inaitwa at-targhib wa tarhib katika masala mazima ya hija. Leo tukiendelea na kukumbushana kwetu upande huu wa ibada hii tukufu adhim, tuangazie katika hikma, falsafa, malengo ya kupewa ibada hii ya hija, kwa sababu kila kitu katika ibada zetu kuna kusudio maalum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka litokee, na kwa kutokea kusudio kama hilo ndio aliyejaliwa anapata nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu amejitahidi kufikia yale makusudio ya ibada fulani, kama unavyoona ibada ya swala, ibada ya funga, ibada ya zaka, kadhalika na hija. Hizi tunasema zile kubwa kubwa, na zingine hata zile ndogo ndogo, kabli ya baadia, zote zina kusudio lake. Sasa kama mtu hajafikia katika ile kusudio, kama ile lengo, manake bado yuko katika uchache, kwa sababu atakuwa hakupata uhalisia wa lile jambo. Kwa hiyo lazima tujitahidi tufikie kwenye lengo. Kwa hiyo na sisi katika kukumbushana kwetu tukumbushane kidogo kwamba lengo na makusudio ya hija ni jambo gani. Kwanza kabisa, kama inavyojulikana, hikmatu fil haji wal umra tathiru nafs. Hii ndio kipengele kikubwa sana katika ibada nyingi zinalengo watu kuisafisha nafsi. Kwa nini ibada nyingi zilengwe jambo kama hilo? Kwa sababu nafsi ndio tatizo, ni mtihani au ikhtibari aliopewa mwanadamu. Ameumbiwa mambo mengi ya kheri, amepewa opportunity nyingi za kujitekelezea wema, lakini amepewa na huu mtihani ambao ni nafsi. Sasa nafsi tabia yake aliyoiumba Mwenyezi Mungu haipendi kheri. Wewe sasa uilazimishe, ujitende mpaka ifikie kwamba nayo imegeuka imekuwa inapenda kheri. Na huo ndo mfumo kazi aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kazi ngumu, lakini ndio kufaulu kwenyewe. Ni kazi ngumu, lakini ndio kufaulu kwenyewe, kwa sababu hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aliona kwamba kazi ya kupambana na nafsi ni katika jihadi kubwa sana kuliko jihadi zote tunazozitekeleza, kwa sababu nafsi au eneo la moyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapohitajia akuone vipi, kwa mafumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum, kama Mwenyezi Mungu aangalii sura zenu, wewe mzuri, una umbile kubwa, una hivi hivi, bali anaangalia amali. Sasa amali zimewekwa katika mfumo wa makusudio. Mtume akatuambia kwenye riwaya nyingine, innamal a'malu binniyati. Kwa Mwenyezi Mungu anaangalia zile amali, lakini haangalii suwar wala ajsam wala viwiliwili. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum, kwa Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu na miili yenu, wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Kama Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo na matendo. Sasa moyo na matendo umefungamanishwa na nia. Nia mahaluha alqalb. Kwa lazima sehemu hii ndiyo sehemu kubwa inataka kushughulikiwa na ndiyo mtihani mkubwa unatakiwa kufaulu. Laiti ukiona watu kwenye nafsi wako vizuri, itakuwa hakuna dhulma, Kwenye nafsi kuko vizuri, hakuna utapeli. Kwenye nafsi iko vizuri, hakuna kuuana. Kwenye nafsi kuko kuzuri, hakuna kufanya mambo ambayo yatamuudhi mwingine, kwa sababu nafsi ni nzuri. Hata mara nyingine wanasema wana falsafa kwamba daima mtu akiwa na nafsi nzuri, daima mtu akiwa na nafsi nzuri huwa hufikiria mazuri hata kwa yule mtu mbaya. Anakuwa yeye hana zile negativity, yeye saa zote anafikiria mazuri. Ndiyo mara nyingi watu kama wale wanapata mitihani mikubwa na mbalimbali, kwa sababu zile nafsi zao ni nzuri. Yaani mtu ni mbaya, lakini anaweza kuja kwake akawa anamfikiri huyu ni mzuri, kwa sababu ile nafsi aliopewa ni nafsi inafikiri mazuri tu. Kwa ule mujahada wa nafsi hawezi kufikiria mabaya. Ndio mara nyingi sana ukichunguza watu ambao wanaopata mitihani hata ya kutapeliwa, hata ya kutiwa matatizoni, ni wale ambao wanajitahidi kupigana nafsi. Sasa mtu anaona huyu maskini ana shida, ana haja, ana hivi, anamuonea huruma, anakwenda kadha wa kadha, basi mwisho wake anaona amsaidie. Kumbe yule yuko katika sura sio kabisa sahihi, ima ni mtu mwenye kudhulumu au mtu mwenye kutapeli au kadha wa kadha, inawatokea namna hiyo. Kwa hiyo nafsi ndio sehemu kubwa sana tuliopewa mtihani. Tukipambana na hiyo nafsi, kisha ndo akili sasa nayo inakuja kutusaidia kuweza kuirekebisha nafsi. Kwanza kabisa at-tathhir, kuisafisha hiyo nafsi, kwa sababu asili yake ni uchafu. Tunapokwenda kutekeleza ibada ya hija, huwa tunakwenda kujisafisha nafsi zetu min athari dhunubi, kutokana na zile athari za dhambi tunazozifanya. Na dhambi kizuizi, au tunasema hijab. Dhambi zote anazofanya mwanadamu ni hijab. Zile ibada anazozitekeleza alizojaliwa haziwezi kutoa matokeo kwa sababu nafsi chafu. Nafsi haiwezi kufikia katika yale matokeo au makusudio ya ile ibada maalum, kwa sababu nafsi ni chafu. Hata ikasemwa kwamba kusudio pia la kuisafisha hiyo nafsi ni litasbaha ahlan likaramatillah, ili uwe ni mtu wa kupokea miujiza ya Mwenyezi Mungu, uwe ni mtu wa kupokea takrima ya Mwenyezi Mungu, uwe ni mtu wa kupokea ukarimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi daril akhirah, katika nyumba ya mwisho. Hiyo ndio kitu kikubwa tunapokwenda katika hija, tathiri nafsi. Na ibada nyingi ukiona saumu, tathiri nafsi, zaka, tathiri nafsi wal mali. Utaona namna hiyo kwamba swala nayo ni hivyo hivyo, tathiri nafsi, kwa sababu kujiepusha na munkar na fuhsh haiwezi kukafanikiwa kama nafsi bado haijafanya, haijakuwa safi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana katika, unaweza kusema ni malengo mama. Tunaweza kusema ni malengo mama katika ibada zetu zote tunazozifanya, nafsi, nafsi, nafsi. Na Mtume SAW katika baadhi ya riwaya akatwambia hakika ya adui wako hayuko mbali, ni yule aliyekuwa baina ya mbavu zako. Adui wako ni yule aliyekuwa baina ya mbavu zako, akataja kwamba ni nafsi. Na nafsi na moyo mara nyingine ni darasa kubwa sana. Nafsi ni nini? Moyo ni nini? Ni mambo mara nyingine yanaingiliana na yanaepukana. Mara nyingine Mtume SAW anatoa mifano kwa nafsi, mara nyingine SAW anatoa mfano kwa moyo, kwamba ukitengekea moyo mambo yanaenda vizuri. Mara nyingine anasema kwamba nafsi ndio chachu ya kufanya maasi. Sasa ukijaribu ukaipinda ile nafsi, basi utakuwa wewe ni mtu bora na mtukufu. Ndio maana hata Mtume SAW katika zile faida za kwenda hija au katika mambo ambayo yanatakiwa tupende kwenda kufanya hija ni kusafishwa na dhambi. Ukawa umehiji hija yako kwa uzuri kabisa, ukirejea wewe umerejea dhambi hauna. Kwa kuwa dhambi hauna tu, tayari nafsi yako inatoa tahara. Na ndio utakuta hata watoto wadogo kwenye kuathiri kiroho wanakuwa wako zaidi kuliko watu wazima. Kwa sababu gani? Ile nafsi bado haijaanza kubeba machafu kwa wale watoto wadogo. Na mara nyingine si Waswahili nao tuna usemi wetu, bwana malaika wa Mungu bwana huyu.
Usifanye namna hiyo, malaika wa Mungu. Na katika mambo yetu ya kidunia pia, mtoto mdogo akienda kusema jambo ima la ushahidi la kutolea kitu chochote, ufahamika yeye zaidi kuliko mtu mwingine, kwa sababu ni ule moyo wake unazingatiwa, ni bado msafi, nafsi yake bado haijabeba makorokoro ya kuweza kutengeneza yale maneno akaanza kuweka hichi hichi. Kwa hiyo roho ni kitu kikubwa sana ikiambatana na nafsi ambayo ndiyo inatusumbua. Inna nafsa la ammaratu bisui illa man rahima rabbi. Hakika nafsi ni yenye kuwa na tabia ya kutenda maovu, ya kupenda maovu. Lakini Mwenyezi Mungu naye katupa advantage moja katika hii nafsi. Ukiielekeza nafsi itaelekea. Kama huielekezi itabaki kuwa hivyo na tabia yake ya asili. Ndio pale mmoja katika wanachuoni akatwambia an-nafsu katifli, nafsi ipo kama mfano wa mtoto mdogo. Mtoto mdogo anapozawa katika makuzi yake hajui chochote, hichi kizuri hichi kibaya, yote anafanya tu. Lakini kwa kule direction sasa inatoka kwa mzazi au kwa watu wanaomzunguka, ndio itamtoa huyo mtoto awe mwema awe muovu. Kwa hiyo wakati wa mfano kwamba nafsi ni kama mtoto mdogo. Bahati ambayo aliotupa Mwenyezi Mungu hiyo mtihani, kwa sababu mtihani lazima uwekewe kitu kufaulu. Kwa hiyo kama kuwekwa kitu kufaulu, ndio hii sasa nafsi. Kwa Mwenyezi Mungu katupa huu mtihani, lakini katuwekea namna ya kufaulu, kwamba hii nafsi ukiipinda, ukaishika, ukaielekeza, inaelekea katika namna ya uzuri na usafi. Kwa nafsi ni kama mtoto mdogo, intuhmilhu shabba la hubbi radha wa in taftimuhu yanfatimi. Nafsi ukiacha iendelee mfumo wake kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo ukimwacha tu aendelee kunyonya au aendelee na tabia fulani, atakuwa na ile tabia mpaka mwisho. Lakini mtoto mdogo ikiwa utamzuilia zuilia ataacha. Wa in taftimuhu yanfatim, ukiwa utamzuia mtoto mdogo aache kunyonya, asiendelee kunyonya, ataacha. Kwa hiyo hiyo na nafsi nayo ndio iko hivyo hivyo. Kwa hiyo ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu ametupa msaada huo tuipinde ile nafsi. Sasa katika kuipinda nafsi ndio kuna haya matendo. Tukiyatekeleza ya matendo katika lile azma yake na kusudio, ile nafsi inakufa ule uasilia wake, inakufa ule uasilia wake, inakuwa ni nafsi ambayo radhiya au mutmainna, inakuwa imeridhia au imetulia kabisa, haina shaka katika majambo ya kheri, katika mambo ambayo yanafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza ni tathiri nafsi katika hizi ibada zote, lakini na nyingine nakuwa hatufikii kwenye haya malengo kwa sababu yale matendo ndio tumeguza, ndio malengo yenyewe. Mtu anaswali siku zote, mtu anafunga siku zote, mtu anatoa zaka siku zote, mtu anakwenda hija mara kwa mara, lakini unakuta bado haiwezi kumletea ile tija iliyokusudiwa kwa sababu amegeuza matendo ndio kuwa malengo. Hajiasesi mtu kama huyu, hajiangalii mtu kama huyu, hafuati utaratibu ambao unaotakiwa ile nafsi aifikie, haufuati, bali yeye anakuwa yuko namna nyingine. Taban hawezi kupata tathiri an-nafs, ingawa lengo la kuwekwa haya matendo, hizi ibada mbalimbali ni kuisafisha nafsi, lakini anakuwa yeye hawezi akafikia. Kwa jambo la kwanza ni hilo, ndio Mtume akatwambia man hajja hadha albaita, mwenye kukusudia nyumba hii kwa kutekeleza ibada, kisha akawa falam yarfuth, hakufanya uchafu wote wa kimatamanio ya jinsia na mingineo, wala yafsukh, na wala hakutoka katika taa, maana hakutoka katika shuruti zinazohitajika katika ile kitendo cha hija, kuanzia mwanzo wa safari, katikati yake mpaka mwisho na kurejea kwake, hakufanya hivyo, basi kharaja min dhunubihi, anakuwa huyu ametoka, ameepukana na madhambi, kayaumi waladatuhu ummuhu, kama siku alikuwa amezawa na mama yake. Na ikiwa huna madhambi tabani, ndio utaona zile siri za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana siri zake katika huu ulimwengu. Lillahi fil khalqi shu'un, Mwenyezi Mungu katika ule uumbaji wake ana vitu vingi sana.
La yadrikuha illa darik, hawezi kufikia hivyo vitu isipokuwa yule mwenye kujua. La yadrikuha illa dari, hawezi kufikia hivyo vitu isipokuwa yule ambaye mwenye kujua, akajua ule umbali kabisa, undani kabisa, hapa nini makusudio yanahitajika. Na ndio maana ukaona kuna hizi elimu zimewekwa hizi, ilmu tazkia, ilmu suluk, ilmu tasawufi. Kwa hiyo utakavyoisha lengo moja tu nini? Safa alqalb. Zote hizo pamoja na majina yote tofauti, si ilmu suluk, ilmu tazkia, ilmu tasawuf, lengo kubwa ni nini? Ni safa alqalb, kusafisha moyo, moyo upate usafi. Kwa sababu moyo ukishakuwa huna usafi, umepata ususuwavu, tabani chochote hakiingii, chochote hakiingii, inakuwa ni qalbun qasi, ni moyo ambao uliokuwa ususuwavu, hakiingii kitu. Kwa hiyo tupiganeni sana swala la kujitoharisha nafsi, na haya matendo tumewekewa kwa ajili ya jambo kama hilo. Yako mambo matano kwa nini tunakwenda kuhiji au nini makusudio kwenda kuhiji, lakini wakati nao umetupungia sana mkono. Tusimame hapa, Mwenyezi Mungu akutuafikia kesho tutaendelea. Limadha na huji, kwa nini tunakwenda kuhiji? Nini makusudio? Tushajua lengo kuu ambayo ibada nyingi zimejikita kwenye lengo kama hilo ni nini? Tathiru nafsi, kujitoharisha nafsi. Aya, na lengo pia ndani ya lengo, lengo la kujitoharisha nafsi iwe nini? Ili upokee karama za Mwenyezi Mungu, upokee siri za Mwenyezi Mungu, upokee miujiza ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana mitume walikuwa wanaweza kufanya chochote, au kuna waja wanaitwa auliya Allah, as-salihun, au mawali wa Mwenyezi Mungu walikuwa watu wema. Kuna vitu kwa Mwenyezi Mungu wanaviona watu wengine hawavioni. Kuna vitu kwa Mwenyezi Mungu wanavipokea watu wengine hawavipokei, kwa sababu unaambiwa ile channel uhodari wake ni capacity ya nini, ya ile antena yako ndio unaweza kuona. Kuna antena nyingine utakuona hapa nchini kwetu, kuna nyingine utaona nchi zingine, namna hiyo. Sasa ile nguvu ya kwamba wewe uweze kupata siri za Mwenyezi Mungu alizoziumba, lazima uwe msafi. Ndio mmoja katika watu wema na wakubwa wanachuoni akasema, qulubul arifina laha uyun, nyoyo za watu wenye kumtambua Allah, nyoyo sio macho. Qulubul arifina, nyoyo za watu wanaomtambua Mungu, laha uyun, zina macho, zina macho. Tara ma la yara nadhirun, wanaona yale mambo ambayo wale wanaotazama kina si haya macho ya kufukuzia nzi hawayaoni, wanaona kitu kingine. Sisi tunaona hivi, tunaweza kuona tunaona nguzo hapa tu basi, kumbe hapa bwana kuna malaika onekana, bwana fulani ni malaika, yule fulani ni malaika, yule fulani ni kadha. Namna hiyo Mwenyezi Mungu anawafunulia wale waja wake ambao waliosafika na nafsi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao inshallah. Na kwa hayo machache atujalie miongoni mwa yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma yassir umurana ma rahat qulubina wal afiya was salama fi dunyana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha wa anta rabbuha wa maulaha birahmatika ya azizu ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.